Online TV.
Hii tutajiunga na chama na tutagombea uongozi wa juu wa nchi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwa mwaka huu na mwezi wa 10 tutashinda. Sasa tulieni, tulieni kwa makini, tulieni kwa makini. Sijakisema chama kwa sababu mabaraza ya hivyo vyama yanakutana. Sio vizuri tukatangulia kujipa wakati mabaraza yale yanakaa kuanzia sasa kujadili swala la Rondo, na jibu litakuwa ndio. Ninawaomba tuvumilie masaa, tuna siku hii, ni maana sisi tunafuata taratibu. Tayari tumeshaologa huko, tayari tumeshapeleka vitu vyetu huko. Sasa hivi wanakaa kwa starehe kabisa, na wamenipigia simu wanasema tunapokea maombi yale. Na
Mbali na video hiyo fupi ambayo umepata kuitazama, naomba ufahamu kwamba Membe hakuwa peke yake, bali alikuwa na baadhi ya wananchi wanaotoka katika kijiji cha Rondo ambao waliongozana na Membe, na katika video hii fupi wanaonekana wakirejesha na kutupa kadi za Chama cha Mapinduzi CCM chini. Unaweza ukaitizama kidogo. Jioni ya leo niliripoti taarifa inayohusiana na Bernard Membe kueleza namna ambavyo amerejesha kadi yake ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa ameongozana na mke wake. Membe ameandika, leo saa 6:30 mchana mimi na mke wangu nikisindikizwa na mamia ya wananchi wa Rondo tumerejesha kadi zetu za CCM kwa wenyewe. Nimemwandikia KM kwa maana ya katibu mkuu wa CCM kuhusu tukio hilo na tukishukuru chama kwa mema yote kilichonitendea na watakia kila laheri viongozi na wanachama wote. Narudia, leo saa 6:30 mchana mimi na mke wangu nikisindikizwa na mamia ya wananchi wa Rondo tumerejesha kadi zetu za CCM kwa wenyewe. Nimemwandikia KM kwa maana ya katibu mkuu CCM kuhusu tukio hili na kukishukuru chama kwa mema yote kilichonitendea. Anawatakia kila laheri viongozi na wanachama wote. Sasa hiyo ni tweet ya Bernard Membe. Taarifa ni shairipoti, nimejaribu tu kurudia kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuisikiliza labda mchana au jioni wakati ambapo tuliripoti. Naomba nikukumbushe kwamba tarehe 28 Februari 2020 kamati kuu ya CCM ilitangaza kumfukuza wanachama Membe kwa madai kuwa amekuwa akikiuka taratibu na miongozo ya chama hicho tangu mwaka 2014. Tarehe 13 Disemba 2019 halmashauri kuu ya CCM iliyokutana jijini Mwanza chini ya mwenyekiti wake Rais John Pombe Magufuli ilitoa maagizo kamati ya maadili kuwahoji Membe na makatibu wakuu wastaafu wa CCM Abdulrahman Kinana na Mzee Yusuf Makamba. Wakati halmashauri kuu ikitoa maagizo hayo, iliidhinisha msamaha uliokuwa umekwisha kutolewa na Rais Magufuli dhidi ya wabunge watatu William Ngeleja wa Sengerema, Nape Nnauye wa Mtama na January Makamba wa Bumbuli. Msingi wa mahojiano hayo ni kuzuka kwa sauti Msingi wa mahojiano hayo ya sauti zao yalitanguliwa na waraka wa Kinana na Makamba kuandika tarehe 14 Julai 2019 kwenda kwa katibu wa baraza la wazee CCM Mzee Pius Msekwa wakidai uongozi hauwalindi dhidi ya mtu ambaye alikuwa akiwadhalilisha na walimuelezea analindwa na mtu mwenye mamlaka. Waraka huo ulifuatiwa na sauti za wanachama hao zilizosambaa mtandaoni wakimzungumzia kuporomoka kwa uongozi wa CCM akiwamo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini zaidi ya yote, katika siku za karibuni Bernard Membe amekuwa akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari vya nje ya nchi na kueleza mambo kadha wa kadha ikiwamo namna ambavyo anaweza kutoka CCM na kuhamia vyama vya upinzani. Tunaweza tukajikumbusha taarifa hiyo. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Inawezekana kabisa, lakini unafanyaje?
Utaacha kugombea ubunge kwa sababu unatwanga maji kwenye kinu? Utaacha kugombea udiwani kwa sababu unatwanga maji kwenye kinu? Au Membe tu inatakiwa kila anapojaribu lazima ashinde? Nilishindwa 2015. It won't be news, lakini najua kutakuwa na struggle ya wananchi na vyama kupenda, including myself. Na Rais Mkapa umemquote leo, nikamwona anasema kwamba objectively tunahitaji kuwa na independent electoral commission. It's an objective necessity. Mzee Mkapa kwenye kitabu chake amemention hiyo, tunahitaji independent electoral commission. Na nakuhakikishia Doto, kabla hujazeeka tutakuwa na independent electoral commission regardless of whether Membe anaingia na National Electoral Commission or Independent Electoral Commission. Tutaona haya baadaye na lazima kuwe na hiyo, na it's very soon.
Tumekusikia hapa katika siku hizi mbili tatu, wakati umezungumza na wananchi wa eneo hili, ulikuwa unarejea rejea, unasema mimi na wenzangu. Tunataka kujua wenzangu ni kina nani, wenzako ni kina nani hao, kwa sababu unatuacha njia panda.
Siwezi kuwasema kwa sababu watafukuzwa chama. Na kwa pia leo kama tusingekuwa tunafukuzana ningekupa majina yote sita, mimi wa saba, lakini watafukuzwa kesho asubuhi. Shame on us.
Kwa nini msijiamini katika kuleta mabadiliko hayo?
Nani asijiamini? Mimi najiamini. Mimi najiamini.
Lini sasa utatutangazia
Doto. Sikiliza Doto. Naweza nikatangaza, naweza nisitangaze. Ina depend on the circumstances. Circumstance ya kwanza ni moja. Je, kama Central Committee inaona ilichokifanya ni halali? Leo mimi niliitwa Dodoma. Leo this morning walikuwa wananisubiri niende nikachukue fomu. Sijui kama una habari.
ya kugombea urais?
Ndio.
Ndio.
Nikasema hivi, siendi. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuzaliwa jana. Nataka kauli. Sio tumeshakutayarishia njoo. Hapana. Nataka kauli. Mimi nilifukuzwa. Ingawa process ya kufukuzwa haikutekelezwa. Na Doto, mimi naamini mpaka hivi ninavyoongea na wewe ni mwana CCM.
Na kadi bado unayo.
Kadi nayo na barua wamekataa kunipa. Get the point. Kwa hiyo lazima, na walipokuwa wananiambia niende Dodoma nikachukua hii fomu, nikamwambia sawa, lakini I was not joking niliposema nahitaji kauli. Kauli ya kusema yes unaruhusiwa na utaruhusiwa hata mtu yoyote yule mkachukua hivyo vitu. Pamoja kwamba zimebaki siku 7.
Sisi wamezuia watu wengine
Kwani kuna alijitokeza? Utajua tu kama mtu amekwenda. Lakini kuna psychological kuzuia, yani kuna mtu anaweza kuzuiwa psychologically. Wewe unapoona mmoja aliyetaka kujitolea kugombea amefukuzwa, wewe ungekwenda? You wouldn't. You wouldn't. Hiyo ndio psychological prevention. Ukishaona tu kwamba huyu aliyekuwa aende amefukuzwa, hakuna atakayejitokeza. That is a psychological prevention. Nyingine ni kumbaa mtu. Unafika mpaka wewe unaambia bwana sasa turuhusu kutoka. Sio hiyo. Tunazungumzia psychological prevention. Hutaona mtu yoyote. Tumekaa wiki nzima not one. Na usije ukafikiria Doto kwamba hakukuwa na watu. Please, mpaka uende kaburini usije ukafikiria kwamba hakukuwa na watu. Mimi nakwambia I'm a Christian, kulikuwa na watu. Mimi nilikuwa ndio, yes, mimi ni wa saba.
walikuwa na nia ya kugombea. Umehudumu kwa muda mrefu toka ujana wako ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa muda wote huu. Unadhani kwa sasa nini kinaweza kikadhoofisha umaarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kwa muda mrefu kimekuwa ni chama chenye mtandao mkubwa kuanzia vijijini mpaka mijini?
Uhuru. Uhuru. Jana nilisoma article moja nzuri sana ikieleza kwa nini makaburu wa Afrika Kusini waling'olewa na kuleta utawala wa ANC. Na mzungu yule ameeleza pale, what wrong did we do? Mbona mabarabara tumeyajenga? Mbona madaraja tumeyajenga? Mbona umeme tumeuleta kwa wingi tena wa aina zote? Mbona maji yapo? Mbona flyovers zimetapakaa Afrika Kusini nzima? Mbona majengo mazuri tumeyajenga? Mbona shule safi tumezijenga? Mbona hospitali za kimataifa tumezijenga? Tumekosea wapi? All the infrastructure, natural infrastructure ipo.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.